Ya Mandera imezindua kampeni ya siku 12 ya chanjo na matibabu kwa mifugo katika kaunti hiyo. Kampeni hiyo inalenga kulinda afya ya mifugo na kulinda maisha ya jamii zetu. Kampeni hiyo pia itatekelezwa kwa ushirikiano kati ya shirika la Rasida na serikali ya kaunti hiyo. Shirika la Rasida na serikali ya kaunti ya Mandera zitachangia dawa muhimu, chanjo na wafanyakazi wa mifugo. Mpango huo pia unalenga kuwachanja na kuwatibu jumla mifugo 428,000 katika kaya 12,000. Wafugaji wametakiwa pia kunufaika kikamilifu na huduma hiyo ya bure kwa kuwasilisha mifugo wao kwa ajili ya chanjo na matibabu katika vituo vilivyopangiwa.
A collaboration between the Rasida and the county government underscores the power of partnership in addressing critical veterinary needs. The campaign will focus on administering vaccine for pest, hepatitis, and ruminants, LSDs, Rift Valley RVF, disease that pose a significant threat to livestock health and productivity.
By the end of the exercise, we are targeting 428,000 livestock to be vaccinated and treated. We are also expecting over 12,000 households to benefit from the exercise. This will help us to safeguard the livelihood base or the source of our people who are mostly pastoralists. Thank you.
Serikali imepatiwa dawa ya bure. Nashukuru hiyo, sisi narudisha shukuru. Sisi naomba serikali na haidi Resida na ngozia usiku usiku ni kidogo kulingana na mbuzi. Mbuzi ni mingi na mfugo mingi sana. Sasa watu na, iko PPR kwa mbuzi mingi.
Na huku taifa likisherehekea siku